Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumeketa hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimezua mijadala na gumzo kubwa sana, vile vile zimetrend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bana kutoka Marekani kumjibu mwanadada Wema Abraham Sepetu juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu ameachwa na bwana mkubwa Whozu, tena mbaya zaidi ameachwa kwa kipigo bwana, kwa maana kwamba tuliona wiki kadhaa zilizopita mwanadada Wema Abraham Sepetu kulikuwa kuna picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonesha kama vile amevimba hivi upande wa jicho lake, na watu walipopeleleza wakagundua kwamba kumbe bwana mkubwa Whozu alimshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sababu ilikuwa ikitajwa ni mwanadada Tunda Kapasino, kwa maana kwamba bwana mkubwa Whozu bana amerudisha penzi lake kwa baby mamake wa zamani. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino ambaye wamezaa mtoto mmoja anajulikana kwa jina la Lola, ambaye alikuwa karibu sana na mwanadada Wema Abraham Sepetu wakati yupo na mahusiano na bwana mkubwa Whozu bwana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kimemwibua mwanamama kutoka Marekani, hapa namzungumzia dada wa taifa bana Mange Kimambi, kuzungumza kusema ya kwamba hiki ambacho kimemtokea mwanadada Wema Abraham Sepetu ni yeye mwenyewe amekitaka kuwa na mapenzi na watoto wadogo, kwa maana kwamba Wema hivi sasa ana umri wa miaka zaidi ya 33, ni bora angetafuta mwanaume wa maana ili aishi naye, kwa maana kwamba watengeneze familia na kuendeleza maisha, kwa sababu umri unakwenda kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Mpaka hivi sasa amekuwa akisalia bila kuwa na mtoto na wala bila kuwa na familia. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kuishi bila kuwa na mwanaume ambaye wanaendana katika swala zima la maisha ili waendeleze maisha yao. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, yeye mwenyewe ndo amekitaka kuendekeza kuwa na mahusiano na watoto wadogo, na ndio maana mimi nimemshauri sana, kwa sababu kuna mmoja wa wasanii ambao huwa anapenda sana kuwashauri hapo Tanzania ni Wema Abraham Sepetu pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Bora Hamisa amekuwa ni mtu ambaye akinisikiliza sana, amekuwa na wanaume wenye pesa, amekuwa na wanaume ambao yeye ndo anawaendesha hao wanaume na wala sio wanaume kumuendesha yeye, na ndio hiki ambacho kinatokea kwa Wema Abraham Sepetu, na ndio maana baada ya kuachwa na bwana mkubwa Whozu amekuwa ni mtu ambaye sasa ana stress, kunywa kunywa mapombe na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama vile kimemuumiza sana kuamini ya kwamba Whozu alikuwa ni sehemu yake ya maisha, kumbe ilikuwa ni uongo, kwa sababu Whozu bana alishakuwa na mwanamke ambaye tayari ameshazaa naye. Huwezi jua yule mwanamke alikuwa anafanya mambo gani katika swala zima la kuvunja mahusiano yenu, kwa sababu mmeona tayari ana mtoto. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana yeye kutengeneza mazingira ya kuachanisha nyinyi, hata kuendea kwa mtaalamu ili msiwe pamoja. Kwa hiyo ni bora ungetafuta mwanaume ambaye hana mwanamke, ungetafuta mwanaume ambaye awe sehemu ya maisha yako, ambapo sasa angeweza yeye kukutengenezea maisha na mngeweza kujipatia mtoto. Na inatakiwa uchukue wanaume ambao kidogo umri umeenda bana, au ukiona ngumu ni bora ungekuja basi uniambie hata mimi bana nikutafutie hata mzungu bana kutoka huko Marekani, upate baba wa kizungu bana, ili uje kutikisa huko Tanzania, kwa maana kwamba wamekuwa wakiadaika sana wazungu. Kwa hiyo ukimpata mbaba wako wa kizungu mwenye fedha ili aweze kukuendeshea maisha kidogo, maisha yangekuwa mazuri kuliko kuendelea kuwa na watoto wadogo huko Tanzania bana. Wamekuwa ni watu ambao kama vile wanapumbazwa hivi na mahusiano, kwa sababu wewe ndio mwanamke ambaye una uwezo wa kumnyanyua mwanaume kufika sehemu. Kwa hiyo wamekuwa wakipitia upepo wako ili wao kujinufaisha. Wanapofikia hatua kwamba wameshanufaika, basi wanaachana na wewe. Wewe uliona wapi mwanaume anakaa kwa mwanamke? Kwa maana kwamba yeye alikuwa anakaa nyumbani kwako, ina maana kwamba yeye ameshindwa kujenga nyumba kukuchukua wewe ukakae kwake, au ameshindwa kupanga nyumba yenye thamani kubwa ili kukuweka wewe kwake. Kwa hiyo kwa kipindi chote hiko alikuwa tu anakuadaa, lakini hakuwa na lengo na nia na wewe. Huo ndio ukweli ambao nimekwambia mdogo wangu. Kwa hivi sasa tafuta mwanaume wa maana ili uzae naye akuendeshee maisha yako, na kama unaona ngumu huko Tanzania basi niambie mimi nikutafutie mzungu ili uishi naye bana. Hayo ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kumchana rafiki yake bana. Hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu kwa sababu ni mtu ambaye anamshauri kwa muda mrefu sana, na ni mtu ambaye ameanzisha mahusiano naye ya urafiki kwa muda mrefu tokea kipindi kile Wema Abraham Sepetu yuko na bwana mkubwa Diamond Platnumz bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ametoa kama ushauri hivi kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa hiki ambacho anapitia hivi sasa. Mpaka hivi sasa mwanadada Wema Abraham Sepetu hajamjibu chochote mwanadada Mange Kimambi, lakini huenda ikawa labda ukweli ameshaupata bwana kutoka kwa mwanadada Mange, kwa sababu hamna kitu kizuri kwenye maisha kama mtu kukuambia ukweli. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana wewe kusikiliza ule ukweli ambao amekuambia juu ya hayo ambayo anapitia kwa sasa hivi. Mwanadada Wema Abraham Sepetu bana anapitia magumu sana, nini kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa baada ya bwana mkubwa Whozu bana kurudiana na baby mama Mama wake hapa namzungumzia Tunda Kapasino ambayo siku ya jana tumeona wamemrushia maneno mwanadada Wema Abraham Sepetu kwamba kama vile anateseka na utasa ya kwamba hazai, alikuwa anadaika na mtoto wa mwanadada Tunda Kapasino ambaye hakushiriki kuwa naye katika swala zima la kumzaa, na ndio hapo ambapo tuliona mwanadada Tunda Kapasino bana alimwambia Wema kumwambia kwamba kama unaona kupata mtoto rahisi zawa kwako kuliko kuadaika na watoto wa watu. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza mwanadada Tunda Kapasino kumwambia Wema Abraham Sepetu baada ya kumchukulia mume wake kipindi fulani hivi, na hivi sasa tayari amesharudi mikononi mwake bwana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, mwanadada hapa namzungumzia Mange Kimambi kutoka Marekani aliona kwamba ni bora amshauri rafiki yake Wema Abraham Sepetu ili kupata mwanaume wa maana kuliko kuendelea kuadaika na hao wanaume ambao hawana maana yote, kwanza ni watoto wadogo kutoka huko Tanzania bwana. Ikumbuke kwamba hata mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu bana alishawahi kumwambia Wema juu ya bwana mkubwa Whozu kuwa sio mwanaume wa maana kwake, amekuwa ni mjanja mjanja lakini pia ni muuni bwana. Umeona wapi mwanaume anaishi kwa mwanamke? Kwa hiyo haya yote mwanadada Mange Kimambi pia naye pia ameungana na mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu bana kuzungumza haya kusema kwamba ni bora atafute mwanaume ambaye ataendana naye kwa umri, lakini vile vile awe na mwanaume mwenye pesa, kwa maana kwamba yeye asiwe sehemu ya tegemezi. Wanaume wa tegemezi bwana, unapopata chochote kutoka kwako basi huwa wanakukimbia. Ndio hiki ambacho kimemtokea mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana. Kwa hiyo yote kwa yote, kubwa zaidi ndio ambalo nimekusogezea hapo mpenzi Fadriongo Media juu ya mwanadada Mange Kimambi kumshauri rafiki yake Wema Abraham Sepetu anayoyapitia kutoka kwa bwana mkubwa Whozu juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa cha kwamba Whozu baada ya kumshushia kipigo ameamua kukimbilia kwa baba mama yake wa zamani. Hapa namzungumzia Mama Lola bana, mwanadada Tunda Kapasino bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba huu ushauri ambao ameutoa mwanadada Mange Kimambi kumwambia rafiki yake Wema Abraham Sepetu ya kwamba atafute mwanaume ambaye amemzidi umri kuliko kuwa na wanaume wadogo wadogo kama hao ambao wamekuwa wakipata jina kutoka kwake na kumkimbia, unadhani kwamba inatakiwa mwanadada Wema Abraham Sepetu afuate ushauri wa mwanadada Mange Kimambi au arudiane na bwana mkubwa Whozu? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy. Mwanzo mpaka tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zinakuwa trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza katana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.